Akakaa kule makaburini siku zote za maisha yake. Yamkini ndugu zake walipokuwa wanapita wanahuzunika. Nilimsikia mtu mmoja anazungumza, nilimpenda sana, alikuwa na mafunuo, akawa anasema jambo moja, sikiliza, harufu ya maiti. Alizungumza tena mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, akasema jambo ambalo nilitafakari mara mbili. Akazungumza akasema harufu ya maiti utaisikia kama aliyekufa sio ndugu yako. Ndio utanyanyua pua utasema hiyo ananuka, lakini akiwa ni mama yako amelala pale hutosikia harufu yoyote. Akiwa ni baba yako amelala pale hutosikia ananuka. Watu watasema ananuka, na utawaambia mniache nikae naye tu. Kwa nini? Kwa sababu anakuhusu. Akazungumza mahali fulani akasema, unaweza ukasikia watu ni mashoga, lakini ukacheka, wengine ukajisikia tu kawaida, lakini acha atokee kwenye familia yako shoga, awe ni mtoto wako, awe ni ndugu yako, ndio utajua uzito wa kile kinachozungumzwa, namna ambavyo ni aibu. Mapepo yakikuvaa yanaachilia aibu, sio kwa ajili yako tu, hata na ndugu zako. Sikia, ikitokea ndugu yako ni shoga, hata ukipita mtaani huwezi kuwa na ujasiri, maana tayari kwenye familia kuna doa, unaishi hata na wewe wanasema yamkini na yeye pia yumo. Sikiliza, mapepo yakikufunga hayakupi aibu peke yako, yanaachilia aibu kwako na kwa familia yako. Lakini mchana wa leo yuko Yesu anayeweka watu huru, anasema akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli, akikuweka huru anakufanya kuwa huru kweli kweli. Huyu Bwana naye, hebu sema sema sema, huyu Bwana naye alikuwa na familia, alikuwa akipita makaburini, wanasema yule ni mtoto wa mzee fulani. Oh, wanazungumza vibaya, wengine wanazungumza wanavyojua, yamkini wengine walijua staili ya maisha yake, wanajaribu kuunganisha, yamkini walijua anafanya mambo fulani yasiyofaa, wakawa wanaunganisha, nisikute jambo fulani alilokuwa anafanya, ndio maana imetokea hivyo. Kila mmoja alizungumza la kwake, lakini nachokumbuka ilipotokea siku moja, huyu bwana akiwa makaburini anaendelea na maisha yake, kila mmoja amekwisha kumwacha, amebaki peke yake makaburini, hana mtu wa kumkumbuka tena. Sijui alikuwa anakula nini, sijui alikuwa anaishije. Ngoja nikwambie, wako watu ambao neema ya Mungu ikiwashukia inashuka moja kwa moja. Ninajaribu kutafakari ukuu wa Mungu kwa watu wake. Ndio maana nasema Mungu akiamua kukubeba, anakubeba wewe na ukoo unaotoka, anakubeba wewe na familia unayotoka. Yule bwana akiwa makaburini, akiwa anakaa kule, mapepo yamemtesa. Sikia, ni mtu aliyekuwa anakula damu yake mwenyewe, alikuwa akijikata kwa kamba, anajikata kata kwa mawe kila siku. Nini kilimfanya? Sikiliza, anazungumza mtumishi wa Mungu Daudi katika ile Zaburi, anasema kamba za kuzimu zilinifunga zikanitesa. Sikiliza, kamba za kuzimu haziangaliwe ni mwanakwaya, kamba za kuzimu haziangaliwe ni mwana maombi, kamba za kuzimu haziangaliwe ni shemasi, haziangaliwe ni mzee wa kanisa, haziangaliwe ni mchungaji. Zikikukamata zitakutesa, utajiona uko sawa, lakini zimekukamata. Hata mtumishi wa Mungu katika kitabu cha Samueli wa pili, Samueli alikuwa ni nabii juu ya Israeli, lakini kabla hajakutana na Bwana anazungumza, anasema nilishindwa kuifanya kazi ya Mungu ipasavyo. Kwa nini? Anasema kamba za kuzimu zilinifunga zikanitesa. Sikiliza, unaweza ukawa kanisani lakini umefungwa. Wako watu wako makanisani, wao kuwa kanisani sio usalama. Usalama wako ni kukutana na Yesu. Ndiye anayebadilisha, ndiye anayefungua, ndiye anayeimarisha uhusiano. Kukaa kanisani pekee haitoshi, kuimba kwaya pekee haitoshi, kuwa mzee wa kanisa haitoshi, kuhubiri pekee haitoshi. Lakini nataka niseme mchana wa leo nitengeneza uhusiano wako na Bwana, maana yeye ndiye amebeba Haijalishi umefungwa, haijalishi kuna unayokutana naye, lakini mchana wa leo rejesha uhusiano wako na Bwana. Rika naomba mlete mtoto anayelia. Huyu anayelia, mlete mtoto anayelia, mlete.